Mke wa Alikiba, Amina aka Mama Kian, si mtumiaji sana wa mitandao ya kijamii japokuwa yupo Instagram. Mara chache sana huposti picha, vile vile kupitia Insta story huweka jumbe mbalimbali, mara nyingi zinakuwa zina mafunzo mbalimbali. Kuna wakati pia hukaribisha maswali kutoka kwa mashabiki wake, ambapo Jumamosi hii pia amekaribisha mashabiki wake wamuulize maswali watakayo. Miongoni mwa maswali aliyoulizwa ni pamoja na hili ambapo huyu alimuuliza, "What are your thoughts about the TZ paparazzis talking about you and my brother Kiba?" Kwamba nini mtazamo wako kuhusiana na mapaparazi ama waandishi wa habari wa Tanzania ambao hukuongelea wewe pamoja na kaka yangu Kiba? Alafu jibu lake akasema, "I can't control what they always say." Kwa kweli neno control, sisi Waswahili huwa tunatumia hivyo hivyo kucontrol, lakini alichomaanisha hapa ni kwamba hawezi wapangia kile ambacho wanakisema siku zote. Kwa hiyo hicho sio kitu ambacho kipo katika uwezo wake. Kwa hiyo atawaachia wao waseme vyovyote watakavyo. I can't control what they always say. Swali jingine huyu akasema, "How do you manage your life without caring what other people are saying about you?" Unawezaje maisha yako pasipo kujali kile ambacho watu wanasema kukuhusu? Naye akajibu akasema, "I just ignore, can't interfere their hobby." Na akaweka ile emoji ya kama kukonyeza hivi kwamba mara zote huwa anapuuzia tu au anapuuza na siwezi ingilia matakwa yao au mapenzi yao. Swali jingine hili hapa akauliza huyu anasema, hauoni wivu mumeo akicheza stejini na wanawake wengine? Alafu akamjibu jibu rahisi tu, maamuzi yake, maamuzi ya Kiba kucheza na wanawake. Sasa hapo kwa kweli jibu limekuwa la kisayansi sana, kwa sababu pengine muulizaji alitaka kusikia jibu kama well, najisikiaga vibaya lakini nitafanyaje, lakini ikasema maamuzi yake Kiba. Kwa maana hiyo haijulikani kama anajisikia sawa ama inamkera ama anapata wivu. Kama nilivyosema, jibu la kisayansi. Kuna huyu mwingine akasema tu, kwa nini hauna matashtiti ya kuchachuka? Akaweka emoji za kucheka, yaani kama vile mashauzi, kujisikia, kuongea, kufanya hivi. Hicho ni kitu ambacho Amina hana kabisa. Na hapa akamuuliza huyu iliiweje, ndio jibu lake hapa. Na vitu vingine pia amejibu, lakini hivyo ndo vikubwa zaidi alivyovijibu. Kikweli bado hatumfahamu vizuri mke wa Alikiba, tabia yake, ni mtu aina gani, anaongeaje, mara chache sana. Kumbuka amewahi kufanya interview moja tu kubwa na Clouds FM ambapo alikuwa pamoja na Alikiba, lakini yeye kama yeye kiukweli ni nadra sana hata kusikia sauti yake. Ndio hivyo ameamua kuwa na maisha private. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa zaidi.